Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Hebu nikuulize swali. Je, ukiambiwa umkimbize bweha mpaka umkamate, unaweza kumkamata? Kunaye mtu katika Biblia ambaye aliwakimbiza bweha na kuwakamata. Na hakumkamata bweha mmoja au bweha wawili, aliwakamata bweha wengi. Hebu tusome neno hilo katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 15 kifungu cha 4 hadi cha 8. Samsoni akaenda akakamata bweha 300. Kisha akatoa viege vya moto akawafuga bweha mkia kwa mkia. Akatia kiege kati ya kila mikia miwili. Alipokwisha kuviwasha moto vile viege, akawaachia bweha kati ya ngano ya Wafilisti, akayateketeza matita na ngano hata na mashamba ya mizeituni. Ndipo Wafilisti wakasema, ni nani aliyetenda hivi? Wakasema, ni huyo Samsoni mkwewe ya yule Mtimna, kwa sababu alimchukua mkwewe akampa mwenzake. Wafilisti wakaenda wakamteketeza yeye na baba yake kwa moto. Samsoni akawaambia, ikiwa ninyi mnafanya mambo kama hayo, hakika nitajilipiza kisasi juu yenu na baadaye nitakoma. Akawapiga upeo mapigo makuu sana, kisha akatelemka akakaa katika ufa wa jabali la Etamu. Hapa tunaona drama. Samsoni tunamjua kama mtu mwenye nguvu sana, lakini sasa hapa tunamuona akiwa mtu ambaye anasafiri kwa mwendo wa kasi kama umeme. Tunamuona akiwakimbiza bweha, anakimbia, anakimbia, anamkamata bweha, anamshika mkia wake, na mbio haziishii hapo. Anaendelea kukimbia, anamkamata bweha wa pili, anakimbia, anamkamata wa tatu. Yani anakimbia mpaka anawakamata bweha 300. Na hawa bweha hawakamati ili awachinje, anawakamata ili awatumie achome mashamba ya ngano ya Wafilisti. Kama kitendo hiki kinaweza kuonyeshwa katika runiga, kinaweza kuwa sinema ya kusisimua na ya kushangaza sana. Lakini kwa nini Samsoni afanye haya yote? Ni kwa sababu mke wake ambaye alikuwa Mfilisti aliwatabulia wenzake kitendawili walichotegewa na Samsoni. Hilo jambo lilimfanya Samsoni awakwe na hasira na akamwacha. Alipomwacha, naye baba yake akampa mtu mwingine, yaani mke wa Samsoni ambaye alikuwa Mfilisti akapewa mtu mwingine. Samsoni alipoona ya kwamba mke wake amepewa mtu mwingine, hasira zake zilimuwaka hata zaidi. Ndipo alipowakimbiza bweha 300 na kuwakamata ili kuchoma ngano ya Wafilisti. Alifanya hivyo akilipiza kisasi. Na tukiendelea kulisoma neno la Mungu, tutaona Samsoni akiendelea kudidimia katika dhambi. Tayari tumemuona akiwa amemuoa mke Mfilisti, jambo ambalo alikuwa amekatazwa na Mwenyezi Mungu. Sasa tutamuona akifanya jambo baya hata kuliko hilo. Hebu tuendelee tusome katika kitabu hiki cha Waamuzi mlango wa 16 kifungu cha kwanza hadi cha 3. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba.
Ni mimi ambaye sijasikia vizuri ama hivyo ndivyo neno linavyosema? Hebu nisome tena. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba. Ni kweli Samsoni amemuona mwanamke kahaba. Hebu tuendelee. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha wakisema, na tugoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Sasa tunamuona Samsoni akiwa kwa mwanamke kahaba. Nao Wafilisti ambao sasa wamekuwa adui zake wanamuwida. Wamejua ya kwamba ameingia kwa mwanamke kahaba, na kwa sababu mji una lango kubwa, kile ambacho wanafanya ni kulifunga lango, na halafu wananyamaza kimya, wanamkojea Samsoni kupabazuke ili wamuue. Lakini Samsoni anafanya jambo la ajabu sana. Badala ya kuitisha funguo ili aweze kufungua lango, yeye anaenda na kulishika lile lango, analing'oa na linang'oka pamoja na pillars, na analibeba analipeleka mpaka kilele cha mlima. Hata kama umemuona Superman, sidhani ya kwamba umewahi kumuona Superman mwenye nguvu kama Samsoni. Samsoni ana nguvu ya ajabu. Lakini ni vyema kuwa ukikumbuka ya kwamba Roho wa Bwana ndiye anayempa nguvu. Lakini jambo la kuhuzunisha ni kwamba Samsoni anaingia kwenye dhambi, anatenda dhambi, halafu anatumia nguvu ili kulipiza kisasi. Ukimlinganisha Samsoni na Mfalme Daudi, utaona ya kuwa hawa ni watu wawili ambao ni tofauti sana. Wote wawili ni viongozi. Samsoni ni muamuzi, naye Daudi ni mfalme. Ni watu ambao wameitwa na Mungu, lakini vile wanavyofanya mambo ni tofauti sana. Ukisoma neno la Mungu utaona ya kuwa Mfalme Daudi alipigana vita, hata alipigana na Wafilisti. Lakini Mfalme Daudi yeye hakuwa akiyajali maslahi yake mwenyewe, bali alikuwa akiyajali maslahi ya Waisraeli. Samsoni tunamuona akiyajali maslahi yake na hata anapigana vita ili kulipiza kisasi. Mfalme Daudi alipoenda vitani, hakwenda kupigana akiwa peke yake. Alikuwa anawaongoza Waisraeli, na huku akiwa kiongozi wao, wanaenda wakiwa kundi lenye umoja, na anawaongoza wanapigana vitani. Samsoni anafanya kinyume cha vile Mfalme Daudi anavyofanya. Hebu tusome hapa katika Waamuzi 15 kifungu cha 9 hadi cha 13. Basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao katika Yuda, wakajieneza katika Lehi. Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda ili kumfuga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi. Ndipo watu 3,000 wa Yuda wakatelemka hata ule ufa wa jabali la Etamu, wakamwambia Samsoni, je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Ni nini hii basi uliotutenda? Akawaambia, Kadri ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao. Wakamwambia, tumeshuka ili kukufuga tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti. Samsoni akawaambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufuga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfuga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Watu 3,000 wa Yuda ambao ni Waisraeli wanakuja na kumfuga Samsoni na kumtia katika mikono ya Wafilisti. Badala ya Samsoni kuwaongoza hawa watu 3,000 na kupigana na Wafilisti, hawa watu wanakuja na kumfuga na kumpeana mikononi mwa Wafilisti. Hebu tusikie yale yaliyotendeka alipopeanwa mikononi mwa Wafilisti. Tuendelee tusome katika kitabu hiki cha Waamuzi mlango wa 15 kifungu cha 14 na cha 15. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifugo vyake vikaanguka mikononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautoa, akapiga watu 1,000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1,000. Hivyo ndivyo Samsoni alivyopigana. Badala ya kupigana akiwa pamoja na watu wake, watu wake wanamfuga, wanampeana kwa adui, anaenda kupigana akiwa peke yake. Na hapigani ili awasaidie watu wake, anapigana akilipiza kisasi. Tukiendelea kuwalinganisha hawa watu wawili, Mfalme Daudi na Samsoni, tunaona ya kwamba kama Samsoni, Daudi pia alimkosea Mungu. Kuna wakati alitenda dhambi na Bathsheba. Nathani ambaye alikuwa nabii wa Mungu alienda na kumwambia yote aliyoyatenda, hakuficha kitu. Lakini badala ya Mfalme Daudi kulipiza kisasi na kumuangamiza Nathani, yeye alinyenyekea mbele za Mungu, na huku akiwa na moyo uliovujika akatubu kabisa. Daudi akiwa mwanadamu alikuwa na udhaifu, na wakati mwingine alikuwa akitenda dhambi, lakini yeye alikuwa akiziona dhambi zake na kutubu mbele za Bwana. Ukisoma Zaburi mlango wa 51 utamsikia Mfalme Daudi akitubu sana akiwa mbele za Bwana. Samsoni hatumuoni akitubu, yeye tunamuona akilipiza kisasi. Kitu kingine ambacho tunaweza kuona kumhusu Mfalme Daudi ni kwamba alikuwa akiwaongoza watu wake ili kumwabudu Bwana. Ukisoma kitabu cha pili cha Samueli mlango wa 6 kifungu cha 14 hadi cha 22, utamuona akimsifu Bwana kwa njia ya ajabu sana. Yeye alimsifu na kumwabudu Bwana. Lakini Samsoni hatumuoni akifanya hivyo. Yeye tunamuona akilipiza kisasi. Na anapoyajali maslahi yake mwenyewe na kulipiza kisasi, anaendelea kudidimia katika dhambi. Waweza kuwa unadidimia dhambini kama Samsoni. Kunalo tumaini katika Bwana wetu Yesu Kristo. Kunayo hadithi ya Paulo aliyedidimia dhambini. Paulo alikuwa kijana mcha Mungu na alikuwa mwanamuziki mashuhuri.
Alikuwa mwimbaji mzuri katika kwaya ya kanisa. Alipokuwa akijishughulisha na mambo ya Mungu, vijana wabaya walianza kumnyemelea, wakamnyemelea, wakamnyemelea mpaka Paulo akaanza kutenda dhambi dogodogo. Paulo akaendelea, akawa Jumapili moja anaweza kuhudhuria ibada kanisani na Jumapili ingine anafanya mambo yake. Akaendelea, akawa anadanganya, lakini si sana. Akaendelea, akawa anakunywa mvinyo, lakini halewi sana. Paulo ndiye huyo. Akaendelea, akajikuta sasa anafanya mambo ambayo yanawafanya wazazi wake waitwe na baraza la wazee kijijini kukiwa na kesi kwa sababu ya tabia zake bovu. Wazazi wakajaribu kumuongelesha, kumshauri, lakini Paulo ndiye huyo, hataki kusikia. Paulo ambaye wakati mmoja alikuwa kijana mzuri, akawa sasa amebadilika na akawa mbaya kiasi kwamba watu wakiongea juu ya watu waliopotoka walikuwa wakilitumia jina lake ili kutegania vitendawili. Wazazi wake walihuzunika, lakini wakafanya jambo la maana sana, wakawa wanamuombea na maombi yalijibiwa. Paulo akaziona dhambi zake, akatubu na akaamua kuwa na uhusiano wa karibu na Bwana Mungu. Alipofanya hivyo, alibadilika, akawa mtu wa kumsifu Mungu, akawaheshimu na kuwapenda wazazi wake, na sifa zake njema zikaenea katika vijiji vingi. Wazazi wakawa wanaambia watoto wao wawe kama Paulo. Nawe waweza kuwa unadidimia dhambini. Usiendelee kudidimia kama Samsoni, kuwa kama Daudi. Njoo kwa Bwana, zione dhambi zako na kutubu. Bwana Yesu ni mwenye rehema na ni mwingi wa neema, na atakusaidia. Atakusamehe, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu atakuwezesha kuishi maisha yanayompendeza Bwana Mungu. Bwana akubariki unapoamua kuwa na uhusiano wa karibu naye. Na hadi tutakapokutana tena, Shalom.
Lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike.